Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la 5 msimu huu kwenye ligi kuu. Ukiweza kushuhudia yuko nafasi ya pili akiwa na alama zake 37, huku Yanga akiwa kileleni na alama 48, tofauti ya alama 11 wakiweza kupishana. Kwa hiyo Simba ana imani kwamba Yanga atakwenda taaribu na mwisho wa siku atapita na kombe la ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana umeweza kushuhudia sasa hivi wakiendelea kuweza kupambana kweli kweli. Ukiachana hivyo, unafahamu kwamba mnyama Simba ndio timu pekee kutoka Tanzania ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika, na unafahamu kwamba waliingia kwenye hatua ya makundi na mwisho wa siku akaweza kufanikiwa kuweza kushine pamoja yeye na Berkane ya kule nchini Morocco, wakaweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye hatua ya robo fainali ya kombe hilo la shirikisho, ambako leo hii draw imeweza kuchezeshwa ya mabingwa hao wawili, ama hapa nazungumzia mabingwa wa kombe la shirikisho wameweza kupatikana ambao watacheza kwenye hatua ya robo fainali. Kubwa zaidi ni mnyama Simba. Draw imeweza kuchezeshwa leo hii majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, ukiweza kushuhudia mnyama Simba anakwenda kukutana na timu gani? Timu ambayo anakwenda kukutana nayo inaitwa Orlando Pirates ya kule nchini South Africa, moja kati ya vilabu bora kabisa kutoka kule South Africa. Unafahamu kwamba Simba sio mara ya kwanza kukutana na klabu kutoka South Africa. Walishakutana na Kaizer Chiefs kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika na walikwenda kuwaondosha wekundu wa Msimbazi kwenye ile hatua, ukiweza kushuhudia Simba akiweza kuondoka dhidi ya Kaizer Chiefs, anakwenda kukutana tena na Orlando Pirates. Orlando Pirates ameweza kumaliza kundi lake akiwa na alama 13, akiwa anashika nafasi ya kwanza. Ameweza kucheza michezo 6, ameshinda michezo 4, amepoteza mchezo mmoja na amedraw mchezo mmoja. Ndio maana anaweza kuitwa kama naye pia ni miongoni mwa mabingwa ambao anakuwa anashindania kombe hili, yeye pamoja na wekundu wa Msimbazi. Mchezo wa kwanza kabisa utapigwa pale jijini Dar es Salaam tarehe 16, ndio inakadiriwa kwamba itakuwa ni tarehe rasmi ya mchezo huo, Simba akianzia nyumbani pale kwa Mkapa na mwisho wa siku kwenda kumalizia kule nchini South Africa ambako draw hiyo ndio ilivyopangwa kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika. Hapa nazungumzia CAF ambao ameweza kutoa ama kuchezesha draw hii ya leo ambao inaenda kuwakutanisha mnyama dhidi ya Orlando Pirates, moja kati ya vilabu bora kabisa barani Afrika ikikutana na kilabu bora kabisa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hapa nazungumzia mnyama Simba Sport Club ambaye anakipiga hapa Tanzania. Kwa hii ndio draw yenyewe imechezeshwa na hivyo ndo mnyama Simba anakutana na Orlando Pirates na mchezo utachezwa kwa Mkapa. Mchezo wa kwanza Simba atakuwa yuko nyumbani. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.